Hali ya huzuni na simanzi ilitanda katika eneo la Chemase, kaunti ya Nandi, wakati wa mazishi ya Kelvin Kiptanui aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Chemase.
Hii shule ifungwe kwanza dakika karibu mwezi 2, walimu wote wapigwe transfer. Haistahili hii shule kama bado inaendelea na mtoto tunatibu hapa, tunashika hapa.
Daktari anayehusika na masuala ya ukaguzi wa mwili kaunti ya Nandi, Simon Omok, amesema ripoti ya kifo cha Kelvin itatolewa baada ya matokeo ya uchunguzi wa sampuli za mwili wake katika maabara ya serikali.
Postmortem is a scientific process. I'm sure if there is anything that may not be accepted, I'm sure there would be some other areas where we can get recourse.
Familia imesema inasubiri ukweli ubainike ili aliyesababisha kifo cha mwana wao atiwe mbaroni.
Kelvin hakuwa mgonjwa, alienda shule kama ako sawa.
Huyu ule mwenye alitenda hii kitendo akuwa ameshikwa, ako ndani.
Kwingineko, zaidi ya wanafunzi 300 wa shule ya msingi ya St. Rose Erima Nzoia RC wamelazimika kusomea nje kutokana na mvua iliyonyesha jana na kuporomosha madarasa matano, wanafunzi wakiwa ndani.
Red Cross ni wale watu ambao wanatusaidia. Tafadhali tunaomba msaada wa Red Cross wakuja waangalie. Watoto hata watapata pneumonia. Maji hapa bila mvua imenyesha hivi, maji ni mingi, hatuna drainages, hatuna uwanja, madarasa inajaa maji. Naomba Red Cross wakipenda tu.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo na wazazi wamesema kuwa shule hufanya vyema katika mitihani ya kitaifa na hivyo wanaomba suluhu ya kudumu ili wanafunzi waendelee na masomo katika mazingira yanayostahili.
Tuko na wanafunzi wazuri sana, na katika hii shule hata wakikuja watashangaa. Kwa mtihani tunatamba hapa, tunatamba. Hakuna siku huwa tunaanguka mtihani. Sisi huwa tunapita mtihani. We are very much competitive. Na tunasema whether classes zimebomoka or not, this year we are going to perform.
Katika tukio hilo la shule hakuna mwanafunzi wala mwalimu aliyejeruhiwa.
Watoto wengine nimeweka katika jengo la kanisa madarasa matatu. Hata kusoma imekuwa vigumu kwa sababu wako katika jengo moja. Wengine nimewaweka chini ya miti.
Robbie Omondi, K24.